Mwenyekiti wa Bodi ya Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali Mwantumu Mahiza ameyataka mashirika hayo kufanya shughuli ambazo zinatija kwa jamii na sio kuipotosha. Ametoa kauli hiyo katika jukwaa la mashirika hayo lililoandaliwa na Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali katika mkoa wa Shinyanga. Mahiza amesema kumekuwa na taarifa za baadhi ya mashirika kuendesha miradi inayokinzana na sheria za nchi na kuongeza kuwa serikali haitofumbia macho swala hilo.
Katika orodha iliyotajwa na Dr. Mwakyembe, Shinyanga mnaongoza kwa mashirika 6 na baadhi mko humu. Sasa mimi nataka niwaambie, muungwana akivuliwa nguo huchutama, hasimami akaonekana utupu. Mshavuliwa nguo hadharani, publicly, all over the world knows. Na kwa kupitia kikao hiki, waomba sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, sasa hivi nimesema NGO yoyote inayotaka kufanya kazi lazima ichunguzwe. Kwa hiyo mtaona mtapata shida kidogo baada ya hapo, lakini ni heri mpate shida ili mjichekeche wenyewe. Wale ambao wana nia njema, inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia pesa. Lakini ndugu yangu, kama dhamira yako ni mbaya, basi hata usifike, maana bora uondoke, tunusuru nchi yetu, na pesa yako ondoka nayo.
Naye mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa amesema jukwaa hilo lililofanyika kwa siku 3 limekuwa na faida kubwa.
Mfumo wa online umeanzishwa kama miaka 3 iliyopita, haueleweki kwa kiasi kikubwa, lakini usipofanya hivyo maana yake ni mfumo ambao unaanza kukuwekea wewe penalty na interest, riba kubwa kubwa, kwa kutokuweza tu kwenda kuingia kule kutoa hata taarifa tu kila mwezi kwamba mimi sijapata hela, sijafanya hivi, sijalipa watu mishahara, sijaajiri watu. Kwa hiyo unapozungumza hapa mheshimiwa, wewe kama mwenyekiti wetu wa bodi unaweza kujikuta kwamba sekta yako ya asasi za kiraia leo wakiamua kukaza buti TRA, unaweza usibaki hata na taasisi moja kwa sababu tu ya hiyo compliance ya kwenda kufaili online kwamba leo mimi jamani sina staff, nimekosa ile ya kuwalipa watu. Sasa watu wengi hawajui. Kwa hiyo mtu akiondoka staff wake wawili watatu haendi kwenye mfumo kule kuweka zero. Kwa hiyo mfumo unaendelea kumpa mapenalty, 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 mapenalty.
Naye katibu mkuu Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali Revocatus Sono amesema juhudi zimeendelea kufanyika kuhakikisha jukwaa hilo linaendelea kufika katika ngazi za mikoa na hata wilaya.
Imefanyika juhudi ama zimefanyika juhudi za kimakusudi kabisa kushusha hizi forum kwenye ngazi ya wilaya na mikoa ili kutoa fursa nyingi zaidi kwa wadau ambao wasingeweza yamkini kufika kwenye forum ya kitaifa. Lakini bado tunapata wasiwasi kwamba tuko kwenye ngazi ya mkoa na takwimu zinaonyesha kwenye kanzdata angalau kwa Shinyanga tuna mashirika zaidi ya 112 yaliyosajiliwa, lakini waliohudhuria hapa ni 58.
Tumepata somo zuri sana asubuhi kutoka kwa Onesmo kuhusiana na namna gani tuna comply na mambo ya kodi. Somo lilikuwa ni zuri, lakini tunaporudi katika mataasisi yetu, basi na sisi tukajitathmini kama je, yale ambayo tumepitishwa sisi kwanza tuna comply? Sawa. Je, kama sekta tuna comply?
Mchango wa NGO sector katika mkoa wa Shinyanga ni lazima sisi wenyewe tujitafakari na tuangalie tumechangia nini jamii ya mkoa wetu wa Shinyanga, na wananchi nao tunawahabarisha nini juu ya mchango wa NGO sector kwenye mkoa huu wa Shinyanga. Hilo lilikuwa ni lengo la kwanza.
Hii ni Watetezi TV.